Tumehuzunishwa sana kusikia Baraza la Manispa wanataka kuondoa kiwanja cha mpira cha Malindi na kukifanya Paking, na kwamba hawakukubaliana na pingamizi ya watu wa Mji Mkongwe.
Uwanja wale walikuja kutaka kwamba wanautaka uwanja wafanye Paking, sisi tukakataa.
Wafanye Paking.
Shafahamu kwamba kitu hicho hakiwezekani.
Ni muhimu sana kila linalofanyika katika mji basi wananchi washirikishwe na yaheshimiwe maoni yao. Wengi wetu tunaunga mkono maendeleo mbalimbali yanayofanyika katika nchi, lakini naamini kwamba ni jambo muhimu sana kuwashirikisha wananchi katika kuishauri serikali ili kuweza kufikia lengo la pamoja.
Malindi wanakuza viwanja
Timu zinafika zaidi ya 100.
zinakuja kwenye viwanja hivyo viwili, ligi za Central, ligi za skuli zote zinakuja Jumamosi, Jumapili wanakuja wao uwanjani, uwanja hivi tunakuja kuchezewa ligi vile vile, sio Malindi tu, Stone Town nzima na ng'ambo vile vile, timu za ng'ambo, Mlandege, Malindi, Shangani, sijui uko juu wote.
Ardhi ya visiwa vya Zanzibar ni ndogo sana kulingana na kasi ya kuzidi kwa watu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa makini katika matumizi ya ardhi. Sehemu yoyote iliyojengwa nyumba au kutiwa lami au kusakafiwa kwa saruji hakuna tofauti na jangwa. Na ikiwa sehemu kubwa itasakafiwa, maana yake hata mvua haitonyesha kama kawaida. Baadhi ya sababu za kuhifadhi uwanja wa mpira Malindi. Kwanza, ule sio uwanja wa mpira tu kama tulivyozoea kusema. Uwanja ule ni sehemu ya mapumziko kama vile Forodhani Park. Ni bustani kubwa. Baada ya kazi za mchana kutwa, watu wanahitaji kwenda katika sehemu yenye miti na majani, sehemu tulivu, ili kupata afya ya akili. Kwa hivyo wajibu wa Baraza la Manispa kuthamini umuhimu huo na kuunga mkono kwa kutengeneza mabenchi pembezoni mwa kiwanja. Uwanja ule umetia sura nzuri ya Mji Mkongwe. Uwanja ule ni muhimu kwa wakati wa dharura. Uwanja wa Malindi mbali ya mchezo wa mpira, lakini ni sehemu ya watu wa Mji Mkongwe kufanya mazoezi.
Huu uwanja ukichukuliwa, shekhe, na sisi tumeumia, kwa sababu juhudi yetu yote na sisi pia tunajitahidi kwa hili, na huu ndio tunaofanyia kazi sisi.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama ndio harakati zetu za kikazi, muda wa jua kama hivi tunakuja kujificha jua, hatupati ile angalau tukabuguziwa, tukiomba vijana wanatupa kama hivi, wanaturuhusu,
Na hapa ndo karibu na shughuli zenu.
na ndio karibu na shughuli zetu sisi.
Unasema?
Wakati wa kampeni Rais Mwinyi, nakumbuka kampeni zake alisema katika michezo yeye ataikuza na ataendeleza michezo. Sasa nashangaa kama itakuwa ndio uwanja huo utakuwa unaondoshwa mpira, sijui itakuwa ndio anakuwa anakuza yeye anabomoa. Hapo nitashindwa kumfahamu na nitashindwa kumuelewa, au nitashindwa hao watu wao watendaji wake wanazidi kumbomoa yeye sasa, hawampi taarifa sahihi.
Hawampi taarifa sahihi. Ndio.
Naona na ningefurahi sana kama na yeye mwenyewe abidi atume watu wengine wachunguze hili swala, wale waliohapa waache mbali, atume nyingine tume wachunguze.
Atume timu nyingine.
Nafikiri ndio itakuwa ni hiyo.
Lakini hata hivi karibuni wakati rais wetu wa Zanzibar anazungumzia kuzindua Baraza la Wawakilishi, katika michezo alipozungumza masuala ya michezo alizitaja timu tatu. Alitaja Malindi, Mlandege na KMKM. Na hakukosea kuzitaja Malindi na Mlandege katika timu hizi za kiraia, kwa sababu zilikuwa zina historia, na hasa klabu ya Malindi ambayo mpaka ilifika kuwa timu bora ya Afrika. Kwa hivyo alihitaji kwa kukusudia na kwa masikitiko kuziona kwamba bado hazijafikia pale pahala ambapo ilipokuwa pale mwanzo. Sasa kwenye ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, samahani nitazungumza kwenye ilani ya chama chetu cha Mapinduzi inazungumzia pia kwenye masuala yetu ya michezo, kwamba tunatakiwa tukuze michezo na michezo.
Umesema kile kiwanja kina historia.
Kina historia toka maana kabla tujaanza sisi tujazaliwa, kina Sheikh Rashid, Sheikh Nasor, Mshumaa, ushafahamu na wengine wengineo, na wengine kabla kina Sheikh Rashid, kina nani hao walikuwa wamesafiri wameenda zao Arabuni, nani Kasim wao na ndugu zake. Ni historia kubwa sana tu, ushafahamu.
Alafu amekuja tena kina Zaur Salu, ushafahamu na wengine wengineo wote, wengine wako Ulaya, wengine wako Arabuni, wengine wako Abu Dhabi, huko wako wapi. Baadaye ndo tumekuja sisi, jeresha yetu sisi, na sisi kuna watoto wetu vile vile tunataka ambao nao watoke hapo hapo. Kwa ufupi, kiwanja cha Mchangani na cha Malindi kina historia kubwa sana tu, ambao kwa Zanzibar hii au Tanzania hii ndio iliotoa historia kwa wachezaji wazuri na kuigomboa Zanzibar kupata timu ya taifa bora.
Sasa ikiwa magari yamekuwa mengi katika mji na hakuna parking ya kutosha, maana yake mji umezidiwa. Tunahitajika kuutanua mji, sio kuubana mji na kusababisha dhiki. Ule mradi wa kuhamisha bandari utakapomalizika utasaidia sana kupunguza msongamano wa magari. Mahakama Kuu tayari ishamalizika huko Tunguu, itapunguza msongamano, na ofisi nyingine za serikali zihamishwe Mji Mkongwe, zitapunguza pia msongamano wa magari. Kuna haja ya kujengwa parking za ghorofa. Kuna haja ya kuzuiliwa baadhi ya miradi ambayo itasababisha msongamano. Tunapaswa tuwe na juhudi ya kufuatilia uingiaji wa magari Mji Mkongwe na tuweke mikakati. Kila ofisi kuwe na basi lake dogo la kupeleka wafanyakazi, badili ya kila mfanyakazi awe na gari lake.